Naibu Spika, ni shauri tu serikali katika kukuza utalii katika mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao mji mkongwe wa Kilwa, mji ambao ulianza kutumia sarafu yake yenyewe katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kwa hiyo yako mambo mbalimbali tukiyasimamia yanaweza yakatuletea fedha nyingi, fedha za kigeni na kuwavutia watu mbalimbali kuja kutembelea katika eneo hili la Kilwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba vita vya Maji Maji vilianzia pale Kilwa katika kata ya Kipatimu, na eneo lile lina historia yake Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ndugu zetu wakoloni walikuwa wanashangaa namna ambavyo Kinjikitile Ngwale aliweza kutengeneza jambo ambalo lilifanya wakoloni wakipiga risasi za moto maana yake zinabadilika na kuwa maji. Kwa hiyo ni historia kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tuna kila namna ya kukuza utalii katika eneo hili kwa sababu ndugu zetu wakoloni waliweza kukata kichwa cha Kinjikitile Ngwale na kupeleka kwao kwenda kuchunguza kwamba mtu huyu utaalamu huu ameuwezaje wa kubadilisha risasi ya moto na kuwa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kila namna ya kukuza utalii katika eneo hili.